Tunaangazia tunakutana na Inter Milan dhidi ya Juve. Hapa tunamkutana Sarri. Juve tunaangalia Juve wanakutana na Inter Milan. Tumeona namna Ronaldo katika hivi tuzo za juzi juzi hajapata. Je, tunamwangalia Ronaldo anaweza kaonesha makali yoyote?
Cristiano Ronaldo ni kawaida yake. Yeye ni mwamba ambaye mara zote katika nyakati ambazo timu inamuhitaji ndio nyakati ambazo anaonekana. Hiyo ni tabia yake Ronaldo tangu naweza kusema alivyokuwa tayari yuko matured baada ya kutoka United kwenda Real Madrid. Ni mtu ambaye anaamua hizi big match. Kwenye mechi ambayo wewe hutegemei kama atatokea mtu kufanya chochote, unaweza kukutaenda wanapiga hat-trick. Kwa hiyo nafikiri ni moja kati ya mechi nzuri, na kitu cha kuvutia ni kuona kwamba kocha Antonio Conte na kikosi chake cha Inter Milan, kikosi kinaonekana kimebadilika. Michezo sita Inter Milan yote wameshinda katika Serie A, wanacheza na Juve ambayo katika michezo sita wameshinda mitano na kutoa sare mchezo mmoja. Ni ishara tosha kwamba ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana, na jambo jema ni kwamba tofauti ya hao walimu wawili kwa maana ya Sarri na Antonio Conte ni kwamba Antonio Conte kipaumbele chake cha kwanza ni kuona timu hairuhusu magoli. Anatengeneza ngome ambayo ni imara, halafu then anatafuta magoli kwa utaratibu. Lakini ukitazama Maurizio Sarri, yeye ni mtu ambaye anapenda kuona timu yake ina ataki na kufunga magoli bila kujali ni namna gani ulinzi wake unakuwa, lakini anahitaji zaidi kuona timu ina ataki na kufunga magoli. Kwa hiyo nafikiri utaona hapa kuna kama falsafa mbili tofauti zinaenda kukutana ambazo kimsingi zinaweza zikatupa ladha nzuri sana katika hii mechi. Na kumbuka mtu kama Romelu Lukaku amefunga magoli matatu mpaka sasa katika michuano ya Serie A, ni ishara nzuri. Alexis Sanchez nafikiri ataukosa huu mchezo kwa sababu alionyeshwa kadi nyekundu kwenye mechi iliyopita ya ligi ambayo Sanchez alianza akafunga goli na akaja kuonyeshwa na kadi nyekundu katika mchezo huu. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana. Lautaro Martinez ambaye ameibuka sasa hivi kuwa ni mtu mwingine tishio sana katika klabu ya Inter Milan, anaweza kuleta vitu tofauti. Ukigeuka kwa upande wa Juve, ukiachilia mbali Cristiano Ronaldo, Paul Dybala anaonekana sasa hivi Sarri amejaribu kumtafutia role tofauti ya kuplay. Manake mara kadhaa Dybala alikuwa anaonekana ni mtu wa kufia benchi, lakini sasa hivi amekuwa ni mtu mzuri sana kwenye kusaidia magoli. Mpaka sasa katika michezo miwili iliyopita amepiga assist mbili kwa Cristiano Ronaldo za magoli. Kwa hiyo ni ishara tosha kwamba ametafuta namna tofauti ya kumtumia Dybala na inatoa faida kwa timu kwa ujumla wake. Kwa hiyo nadhani ni moja kati ya mechi nzuri sana katika Serie A Jumapili.